Tembelea COSOTA baada ya hivi karibuni tumeona wasanii wameanza kuneemeka, bahasha zimeanza kujaa na listi ilikuwa ni kubwa sana, na nyinyi mlisema mna listi nyingine ya ziada ambayo itatoka, lakini leo tukaamua tutembelee COSOTA na tumekutana na mheshimiwa hapa, atajitambulisha.
Yeah, mi naitwa Lupakisyo Mwambinga, ni mwanasheria hapa na kaimu kitengo cha sheria hapa COSOTA.
Okay.
Ndio.
Okay. Hali yenu ikoje kwanza baada ya siku mbili tatu kuanza na ile listi ya watu kulipwa?
Hali yetu iko vizuri, tumekuwa tukitembelewa na watu mbalimbali ambao ni wanufaika wakitaka kujua, mwingine akitaka kujua ana labda amepata kiasi gani, na wengine sio wanachama, akitaka kujua taratibu za kuwa mwanachama wa COSOTA. Kwa hiyo kwa kweli toka siku ile tumekuwa na, mimi nachukulia ni kama positive, sababu tumetembelewa na watu wengi sana, kila mtu akitaka kujua haki tofauti tofauti. Ndio.
Okay. Mwanasheria, bila shaka kuna mengi ambayo yamejitokeza baada ya kama unavyosema hilo mojawapo la watu kuja wengi huku kuja kufuatilia baadhi ya mafao, lakini moja vitu vingine ambavyo vimejitokeza ni kuhusiana na ile listi kwamba kuanzia ile kwaya ya Mtakatifu Cecilia ya Kilimanjaro kuwa ndo kinara wa ukusanyaji wa mapato, lakini namba mbili ikishikwa na Alikiba. Labda ndo hivyo ilivyo kwamba hilo ni wa kwanza na wa pili.
Inawezekana kwamba kwenye ile listi ambayo ilitangazwa au watu waliotangazwa, ni kweli ile kwaya ya Mtakatifu Cecilia ndio ambao wamepata hela nyingi kwenye distribution ya saizi, ingawaje watu wengine wamekuwa wakifungana fungana. Hata ukaona pale Alikiba alipata milioni 7 na kama laki 7. Kwa hiyo unakuta wanapishana 200,000, 300,000, yani wengi ukishuka hivyo hivyo, wengine milioni 5, milioni 4. Kwa hiyo ni kweli, lakini pale kilichofanyika siku ile ya ile tukio, tulitoa kama tu hundi za mfano kuonyesha kwamba COSOTA sasa imeanza zoezi rasmi la ugawaji wa mirabaa, ambayo mirabaa hii tulisema tumetumia taarifa za vituo vya redio kuanzia Julai 2021 mpaka tarehe 30 Novemba mwaka jana. Kwa hiyo ndio hizo taarifa ambazo zilitumika hapo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anasema labda kuna wimbo wake, labda anazungumzia labda kuna wimbo anaona kama ulipigwa mara nyingi sana, labda ilikuwa ni hit song, lakini katika miaka mitatu iliyopita. Unaweza kukuta katika hii kuanzia Julai hadi Novemba usio umepigwa sana vile vile. Kwa hiyo hilo nao pia linatokea. Lakini ndio maana hata pale Mheshimiwa Waziri akasema kuanzia sasa, kwa hiyo inakuwa inajulikana kabisa kila baada ya miezi 6. Umeona? Kwa hiyo hii sio tu kwa COSOTA, lakini pia hata kwa wale watu ambao tunachukua taarifa zao, kwa sababu kuna baadhi ya vituo pia iliongelewa hata pale katika hotuba ya mtendaji mkuu wetu kwamba kuna baadhi ya vituo walikuwa hawana zile taarifa. Yaani unaenda kuomba, naomba playlist yenu, nyimbo mlizopiga kuanzia Julai mpaka Novemba, anasema system yetu haina mfumo wa kuweza kuhifadhi hizo data. Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto iliyotokea, lakini taarifa zilizotumika ni za kwenye redio, kwa hiyo kulingana na matumizi ya kazi.
Na ni redio ngapi labda mnaweza mpaka sasa ambazo mmekusanya kwa zile?
Pale tunafikiri tulifanya sampling tu ya, hatukuchukua vituo vyote vya redio nchini, lakini zilichukuliwa redio za kitaifa ambazo zilikuwa kama tatu. Nafikiri ukiona pale kwenye ile taarifa ilitaja ambapo Clouds walikuwepo, TBC Taifa, TBC FM walikuwepo, EFM ilikuwepo, kuna redio Pangani FM, kuna redio Arusha, ya Moshi, ya.
Moshi niliona.
Kwa hiyo tulienda hadi kwenye zile redio za kijamii, na kama alivyoongelea pia kwenye hotuba ya mtendaji mkuu wetu, pia tuliomba taarifa kutoka Wasafi FM, lakini kwa bahati mbaya kwa wakati huu walikuwa system yao bado haikuwa ina. Kwa hiyo tunategemea labda katika mgao ujao na wenyewe watakuwa wameboresha system zao, watakuwa na uwezo wa kuhifadhi taarifa ya zile kazi ambazo wanazitumia.
Kwa mujibu ile taarifa kwamba zile ndo kazi zao zimechezwa zaidi kupitia hivyo vituo.
Yeah, kwa hiyo wale ndio kazi zao zimetumika. Kwa hiyo siwezi kusema sijui nitumie michezo zaidi au kazi zao, kwa sababu kuna mwingine hata imetumika mara moja lakini imeonekana kwenye mgao. Ehe, kwa hiyo kadri ambavyo labda unakuta wimbo wako umetumika Wasafi, umetumika Clouds, umetumika sijui redio gani. Kwa hiyo kadri unavyoonekana katika redio nyingi nyingi, ndivyo na wewe kule kwenye system ya mgao ndivyo ambavyo utazidi kupata hela nyingi zaidi. Yaani kadri kazi yako inavyotumika mara nyingi, ndivyo na wewe ambavyo unapata hela nyingi zaidi. Au unaweza ukakuta mtu ana wimbo mmoja, lakini wimbo wake umepigwa sana kwenye redio tofauti tofauti. Au hata kwenye redio hiyo unakuta labda kwenye redio X kuanzia Julai mpaka Novemba wimbo ni huo huo mmoja, lakini labda unakuta umepigwa mara 20. Redio nyingine umepigwa mara 10, redio nyingine umepigwa mara 5. Kwa hiyo ukija kujumlisha unakuta labda ule rotation yake inasomeka labda ni mara 50. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unapata pia hela nyingi. Kwa hiyo ukiona yule mtu amepata hela nyingi, maana yake nyimbo zake zilikuwa zikipigwa mara kwa mara katika vituo mbalimbali.
Na calculation inakuwaje sasa kwenye hiyo? Yaani kwamba huyu kwa nini apate milioni 8, huyu apate milioni 2, huyu milioni ngapi? Na hesabu zenu zikoje?
Ni kwamba hapa COSOTA kuna system inaitwa WIPOCOS. Hiyo system inatolewa na shirika la miliki bunifu duniani, WIPO, au kwa Kiingereza inaitwa World Intellectual Property Organization. Sababu pia sisi Tanzania ni nchi wanachama wa hilo shirika la miliki bunifu duniani. Kwa hiyo shirika la miliki bunifu duniani wanatoa pia technical assistance kwa nchi wanachama. Kwa hiyo moja ya vitu technical assistance, moja ya vitu ambavyo wametufungia na sio Tanzania tu, katika nchi mbalimbali, ni hiyo system inaitwa WIPOCOS. Hiyo system inatumika kusajili wanachama na kazi zao. Yaani ninaposema kusajili mwanachama na kazi zake, kwa mfano labda Yasini ni msanii wa mziki wa Injili, amekuja kusajiliwa COSOTA, basi taarifa zake ndo zinaingizwa kwenye hiyo system pamoja na zile kazi, maana zile nyimbo zake. Kwa hiyo sasa sisi tunapopata ile sheet, labda tumepata, nichukulie mfano, labda tumepata EFM list ya nyimbo alizopiga, nikiingiza kwenye system, sawa, tunaingiza zile nyimbo kwenye system kwamba huu wimbo huu ni wa Yasini. Kwa hiyo hata system inamtambua kwamba huyu Yasini, huu wimbo tayari alishapia kuja kuusajili. Lakini pia hata kama yule mtu hajasajiliwa COSOTA, system itautambua, lakini itasema unregistered, yani kwamba huyu mtu bado hajasajili hizi taarifa zake. Kwa hiyo ile system yenyewe kadri unapoingiza nyimbo ina uwezo wa kucalculate. Kwa hiyo mkishaingiza nyimbo zote mlizo, yani nyimbo zote labda za mlizopokea kutoka kwenye redio mbalimbali, unasema sasa nimeshaingiza hizi nyimbo, kiasi cha fedha ambacho mimi nimekusanya nataka nigawe kwenye hizi nyimbo nilizoingiza kwenye system labda ni milioni 300. Kwa hiyo pale unaandika kwenye system milioni 300, alafu una enter. Kwa hiyo ile system yenyewe ina calculate. Sasa wakati unaingiza, ina maana wimbo ambao ulikuwa unajirudia mara nyingi, si nimesema unachukua log sheet kutoka sehemu mbalimbali, na kama ule wimbo ulipigwa Clouds mara 10 kwenye system pale tutaandika huu wimbo ulipigwa Clouds mara 10, EFM mara kadhaa, huyu mara kadhaa. Kwa hiyo ile system yenyewe itajumlisha kwamba huku mara 10, huku mara ngapi, umepigwa mara 50. Umeona? Na let's say labda mmeweka kwamba kwa kila wimbo utatakiwa upate shilingi 26,000. Kwa hiyo ile system yenyewe ina calculate, kwa hiyo kila wimbo ni 26,000. Na mimi nimetambua ni nyimbo 50. Kwa hiyo itakalculate yenyewe na kupata total unatakiwa upate shilingi ngapi. Kwa hiyo ni system ambayo ipo imewekwa, ina generate. Wewe unaifeed taarifa na hela kwamba unasema gawa hizi hela. Kwa hiyo ndio hiyo ukiona leo hii tutapandisha nani katika website yetu, utaona ile orodha ya zile nyimbo ambayo imeprintiwa kutoka kwenye ile system. Kwa hiyo utaona ile system jinsi ilivyo print yale majina ya watu inavyowatambua, lakini na rotation yake. Ingawaje hatutaweka viwango Vya hela.
Mtonyo.
Yeah. Kwa hiyo siku ile tulitumia nani tu kuwapa wale cheki, ilikuwa kama ni mfano, lakini kuna watu ambao walipata hela sawa hata na wale ambao walipewa cheki, lakini pale hawakuweza kupewa cheki kwa sababu ya swala la muda.
Yeah. Muda ya.
Kwa sababu kumbuka kazi ambazo zinatakiwa kulipwa mrabaha pale ilikuwa ni 1123 kama sikosei. Sasa je, tungesema wote tuwape pale cheki, tusingemaliza.
Hizo ndo kazi ambazo zimechezwa kwa kipindi cha miezi ile pale.
Ni miezi hiyo, na hilo watu wanatakiwa kujua katika kipindi cha kuanzia Julai mpaka Novemba ya
Julai, Novemba. Okay. Okay. Make issues zilikuwa nyingi sana mtaani, mara WCB waonekani, na tukaona pale Mkubwa Fella akasema huenda sisi tupo kwenye majina yanayofuata. Tukasema tutasubiri listi pia, lakini pia kupata tu ufafanuzi, maana comment ni nyingi na watu wakasema imekuwaje, au kwamba kuna namna yoyote mlizingatia labda Wasafi labda kusajili kupeleka vitu vyao, lakini Tala akasema wamesajili kila kitu na wanasubiria labda taarifa ya pili kuhusiana na hilo.
Okay. Hao watu wanaosema pia hata baadhi ya wasanii kutoka WCB pia wapo kwenye mbio, kama nilivyosema tu, kwa sababu tu siku ile tulitumia tu sample kuselect baadhi ya watu kama kuashiria ufunguzi wa hilo zoezi la utoaji wa mirabaha, lakini hata hao watu wa WCB pia wapo. Na leo ukiangalia nafikiri mida ya kuanzia mida ya saa 8 saa 9 hiyo orodha tayari itakuwa kwenye website ya COSOTA. Utaona hata hayo majina ya wasanii ambao pale hawakuwepo, sijui Diamond, Zuchu, Rayvanny, yani hao wasanii ambao watu wanasema kwamba mbona siku ile pale hawakutajwa. Kwa hiyo pia nao wapo, ni sehemu ya hiyo distribution. So longa labda viwango vinaweza vikatofautiana kati ya mtu huyu na kama nilivyosema sasa, issue inakuja kwenye kupigwa kwenye vituo vya redio.
Vituo.
Kwa hiyo viwango vinaweza vikatofautiana, lakini pia wapo katika huo mgao.
Okay. Labda sasa una wito gani sasa kwa wasanii lakini pia wadau wa sanaa kuhusiana na mfumo? Huenda labda hata kama sisi tumepata ufafanuzi, tumeanza kuelewa sasa hali kumbe ilikuwaje na calculate vipi, yani kwa hiyo sasa unawaambiaje sasa, una wito gani kwa wasanii lakini pia kwa wadau wa sanaa kutokana na kilichotokea na mpaka sasa hivi mliofikia?
Okay. Moja ya vitu au changamoto ambazo tumekuwa tukizipokea, kwanza kuna watu wanaitwa maproducer. Kuna wengine wamekuwa wakitweet kwenye mitandao mbalimbali kwamba hawapati chochote na nini. Lakini mimi COSOTA, ili niweze kutambua katika wimbo huu kuna producer fulani ana haki, ni lazima huo wimbo huo umekuja kusajiliwa COSOTA. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengine maproducer walikuwa wanafanya kazi lakini they don't care, yani hawafuatilii kuhusiana na masuala ya nini, ya usajili wa copyright. Kwa hiyo wanawaachia tu wasanii waendelee wafanye kazi zao bila wenyewe kufuatilia. Kwa hiyo wito kwamba tunachotaka kufanya kwa sasa kwamba kama wewe ni producer na unahisi kwamba kuna kazi ambazo una share, kwa sababu kuna kazi ambazo una share, labda yule msanii hakukulipa au alikulipa lakini kulikuwa na makubaliano kwamba wewe utaendelea kuwa na share, basi unakuja kuleta complaint zako COSOTA, sisi tutamuita na yule msanii kama alishasajili ile kazi kwamba kila kitu anamiliki yeye, basi tutasema hapana, hapa kuna share fulani ni ya producer. Kwa hiyo katika mgao unaofuata, tumesema kila miezi 6, katika mgao unaofuata kutakuwa na percent ya producer. Na si kweli kwamba kuna maproducer ambao pia wamefanyaje, wamepata, wameshasajili, wameshasajiliwa. Mtu kama P-Funk ni mwanachama COSOTA, amesajili, na zile kazi ambazo yeye aliziproduce alikuja kuclaim kwamba hizi kazi naye ana share na tukarekebisha, na ndio maana ananufaika. Kwa hiyo kuna maproducer wengi, wengine hata walikuwa hawajui COSOTA ni nini, pengine wameisikia juzi baada ya kuwa kuna mirabaha ndio wamesikia, kwa sababu wengine walikuwa wanaisikia au wanapuuzia, kwa sababu kuna wengine ambao mimi nawafahamu hata ambao nimeshawaonana nao ana kwa ana na kuwaeleza umuhimu wa kusajili kazi zile ambazo wanafanyaje. Kwa hiyo ili sisi tujue una haki, ni lazima ile kazi iwe imefanyaje, imesajiliwa, vinginevyo hatuwezi kujua kwamba wewe unastahili kupata. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo, moja ya changamoto ambayo tumeweza kuipata. Na kipindi cha nyuma kuna baadhi ya watu walikuwa wanapata mrabaha kulingana tu kwa sababu wamesajili kazi COSOTA. Yaani miaka ya nyuma ilikuwa mtu aliyesajili kazi COSOTA ndo anapata mrabaha, iwe kazi hiyo iwe imechezwa au haijachezwa.
Kabla hii system mpya hii
Haijachezwa kabla hii system mpya ya kuchukua kazi kwenye vituo vya redio. Kwa hiyo kuna watu huko nyuma walishazoea kupata tu hela.
ya kwa
Yaani unakuta ilikuwa kama mtu amesajili nyimbo nyingi ndivyo ambavyo anapata mtonyo mwingi.
mtonyo mwingi.
Lakini sasa saizi tumebadilisha, na hii ndio practice duniani inatutaka tufanye hivi kwamba mchukue kazi ambazo zinatumika. Na hii ya kuanza kuchukua kwenye redio ni moja tu, lakini mpango wetu wa endelevu ni kwamba tuwe na devices ambazo zitakuwa zinawekwa kwenye maeneo ambayo yanapigwa mziki. Kwa mfano club, unaweza ukaselect zile club kubwa kubwa, umeona, ukafunga zile devices. Kwa hiyo mziki ukipigwa, nyie mnaweza mkaenda kila mwisho wa mwezi mkachukua, au ile inatuma signal ofisini. Kwa hiyo unajua kwamba club fulani weekend hii wamepiga mziki au bar fulani wamepiga wiki. Kwa hiyo mnakuwa na sampling nyingi. Kwa hiyo mnachukua data za redio, mnachukua pia na hizi zinazopigwa huku mitaani zote, mnafanyaje? Mnaingiza kwenye system. Lakini kwa kuanzia saizi tumechukua za kwenye redio, umeona, ambayo ndio pia inaruhusiwa na duniani. Sehemu nchi nyingi pia wanatumia taarifa za kwenye redio kwa sababu ni taarifa rasmi, ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata. Lakini pia kiuhalisia pia nyimbo nyingi ambazo pia zina trendi mitaani unakuta pia zilianzia kwenye redio au na kwenye redio pia zina, unless huo wimbo uwe ambao una matatizo ya kimaadili ndio unaweza usiwe unapigwa sana kwenye redio. Lakini tunaenda mpaka huko. Kuna watu pia wanauliza mbona huku mitaani zinapigwa kwenye mabaa wapi club? Tunafika huko na sisi tumeshaliona.
Naenda
Kwa hiyo zitawekwa devices ambazo zitaweza pia kutambua. Kwa hiyo ni mipango yetu pia ya mpango wa kati, sio wa muda mrefu, ni mpango wa kati kwamba tuje kuwa na devices za kuweza kucapture miziki sehemu hiyo.
mpango wa kazi.
Kwa hiyo hizo ni changamoto. Kwa hiyo kuna wengine wanalalamika. Kwa hiyo kuna wengine wanalalamika kwamba hawajapata mrabani kwa sababu walizoea ile principle ya nyuma kwamba kwa sababu amesajili kazi COSOTA unalipwa. Kwa sababu ukisajili kazi nyingi COSOTA ndivyo ulivyokuwa unalipwa hela nyingi, hata kama kazi zako huko hazipigwi. Kwa hiyo hii utaona kuna wengine ukiwafuata wanaifurahia. Utaona kwa mfano kama yule Alikiba, hata uliona kama alikuwa amepost anasema yuko miaka 20 kwenye game lakini hajawahi kulipwa. Umeona, ni kutokana na labda na changamoto au huko nyuma alikuwa akilipwa anaona hela ndogo, kwamba labda 100,000, umeona.
Yeah. Lakini unasema
Lakini kulingana na matumizi, kuna watu naamini ukienda kuwafuata kuwahoji leo hii watakupa ushuhuda kwamba mimi sijawahi kupata hela kabisa, sababu alikuwa sio mwanachama COSOTA. Umeona? Kwa hiyo mimi naona kila kitu kina faida na hasara, lakini hii naamini italeta chachu na kuboresha watu wafanye kazi nzuri ili ambazo pia zitasikilizwa na watu katika maeneo yote.
Swali.